Bwana. Ninakusalimia tena siku ya leo mtazamaji wa Gospel Voice TV. Ninakukaribisha kwa jina la Yesu. Nina imani kubwa ya kwamba Mungu ambaye ametuita na akatuweka hai atakupea thawabu kwa kazi njema unafanya kwa ajili ya mwili wa Kristo, na hata ubari huu umefika, mkono wa Bwana Mungu wa mbinguni umehusika. Ninashukuru kwa ajili ya hii nafasi njema ambayo ametupatia tuweze kushiriki neno pamoja, na niko na imani ya kwamba neno la leo litakuwa na faida katika maisha yako na yangu. Kwa wale maybe hawajanijua, ninaitwa Pastor Raphael Maina, mimi ni mchungaji katika kanisa la Christian Foundation Fellowship, na jioni ya leo nasema Kristo ni Bwana. Nataka tuombe, tuingie kwa neno na tutabarikiwa pamoja. Ninakutukuza mfalme mwema na mwaminifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa wingi wa wema wako na fadhili zako maishani, nikitangaza hii ibada ambayo tunafanya siku ya leo ilingane na makusudio yako na mapenzi yako. Naomba unitumie kama chombo na kila kitu ambacho nitaongea kifanana na makusudio yako kwa utukufu wako, na ni kwa Yesu Bwana tumeomba na kuamini. Ni asante kwa ajili ya siku nyingine njema Bwana ametupatia, na niko na ujumbe ambao Bwana amenipea, ningependa tuweze kuongea. Na nitaongea kuhusu uongo na madhara ambayo uongo unasababisha. Uongo na madhara ambayo uongo unasababisha. Unapotizama maisha ya mwanadamu kutoka kuzaliwa na safari ya ile mwanadamu anaishi, watu huweza kushinda dhambi za aina mingi. Unakuta mtu alikuwa na aina ya usherati na amefika mahali na ameshinda hiyo dhambi. Unakuta mtu alikuwa mwizi na mwisho akageuka, na maybe hata hakupelekwa jela, atuseme alifungwa akapelekwa jela ndio akabadilika. Huenda hakufika hata jela na akafika mahali akashinda roho ya wizi. Unakuta mtu alikuwa maybe mlevi ama mvuta bangi ama mnyang'anyi, na amefika mahali na hiyo roho ya unyang'anyi, ya bangi na ya ulevi ameweza kuishinda. Kuna dhambi moja inaitwa uongo, na hii dhambi mizizi yake huwaga ni mirefu kuliko dhambi zile zingine. Maana unakuta hata mtu ni mchungaji ambapo na bado hajaweza kuishinda roho ya udanganyifu na uongo. Na unakuta mtu ni mzee. Kuna miaka tunatarajia mtu akifikisha, ukiwa na umri wa miaka fulani, tunatarajia ya kwamba utakuwa umeshinda uongo na udanganyifu. Lakini unakuta mzee wa miaka 80 bado anadanganya, akiongea kitu anaongea uongo. Unakuta mtu miaka imekomaa, miaka 50, hatutarajii ati ya kwamba ukiongea kitu ama ukiahidi jambo utashindwa kulitekeleza. Na nikuelezee, roho ya uongo ni kazi utajifanyia ndio uweze kuishinda. Na uongo sio kitu kizuri, maana uongo imepatiwa jina ya Kiebrania, jina moja na shetani mwenyewe. Na Biblia inapotaja shetani inasema ya kwamba ni jinsia yake ya kiasili, maana alikuwa muongo tangu hapo zamani. Kwa hivyo uongo ni kitu iko ndani ya shetani. Ni vile tunasema ya kwamba ukimkata mwanadamu anaweza toka damu, hivi kwamba ukimkata shetani hawezi toka damu, atatoka uongo, maana yeye nesha yake ni uongo. Na kwa hivyo mtu yeyote ambaye ana confess ya kwamba Kristo ni Bwana, mtu yeyote ambaye anatafuta uso wa Bwana, hii roho lazima tuishinde, lazima uishinde. Na kuishinda ni kujifanyia hesabu ya kwamba na mimi ninadanganya mara ngapi, udanganyifu uko kwa midomo yangu mara ngapi, ni kwa nini ninaishi uongo. Inafika mahali unakuta mpaka mtu maisha yake mwenyewe anaishi maisha ya uongo, haishi maisha iko na ukweli ndani yake. Maisha ya uongo ni kusema ya kwamba the way you are living, yani umedanganya watu ama udanganyifu imeingia ndani yako mpaka wewe mwenyewe unajidanganya. Kujidanganya ni hivi, unaishi maisha iko juu zaidi ya kapasiti yako ya uweza.
Yaani unakuta ya kwamba you are living in debts. Wewe uko na madeni ya kila aina na ni maisha inakupeleka hivyo uishi hivyo. Unakuta mtu amechukua kahaya uende nayo Krismasi Gishagi, ndio ukifika huko udanganya watu ya kwamba maisha yako inakaa vizuri, na mwishowe hii yote you know yourself ya kwamba haujaown hiyo gari, ni kuchukua kwa kahaya. Unakuta yeah, we have to come realistic. Na uongo shetani hufurahia sana. Unapotizama kusulubiwa kwa Bwana yetu Yesu Kristo, shetani alitumia hiyo mbinu ya uongo kwenye kusulubiwa kwa Yesu, na akaingia watu na wakadanganya. Maana usiku ule Yesu alishikwa, walijaribu kutafuta accusation za uongo za kumwekelea ndio aweze kusulubiwa, na hatimaye walipata na wakamwekelea uongo, na kwa hivyo ikafika mahali amesulubiwa. Na hata kufufuka kwake Yesu Kristo bado uongo ulitumika, maana maandiko inasema ya kwamba wale maaskari waliokuwa wanalinda ile kaburi, maandiko inasema walipewa pesa wadanganya waongee uongo ya kwamba Yesu ni wanafunzi walikuja wakamwiba, hakufufuka. Nataka uelewe ya kwamba ikiwa shetani anaweza tumia mbinu ya uongo kusulubu Yesu na atumie mbinu ya uongo kufunikia kufufuka kwake, then anaidhamini. Na ndio unakuta ya kwamba kila mtu katika uso wa dunia, including me, nimejikuta mara moja ama mara nyingine nimeingia katika hiyo misingi ya uongo, lakini lazima kila mmoja aweze kupata mbinu ya kushinda uongo. Maandiko inasema hivi, kitabu cha Psalms 107 and 101 and verse 7. Psalms 101 and verse 7. Ni vizuri nianzie verse 6. Maandiko inasema, my eyes will be on the faithful in the land. Opposite ya mtu kuwa muongo ni mtu kuwa mkweli ama truthful. Na truthfulness iko na uaminifu ndani yake. Hauwezi kuwa a truthful person when you are not faithful. Ndio maandiko inasema hapa ya kwamba my eyes will be on the faithful in the land. Kuna watu macho ya Mungu inaangazia siku zote. Mtu ambaye misingi yake na utendakazi wake uaminifu unapatikana ndani yake. Macho ya Bwana, maandiko inasema ya kwamba inaangazia huyo mtu, na anasema that they may dwell with me. Na Mungu anataka hao watu ambao ni waaminifu, ambao hawana misingi ya uongo, waweze kukaa karibu na yeye. Ni vizuri nikuelezea ya kwamba kama hautaishinda uongo, kuna wakati utaita Mungu akose kuapia. Kama hautaishinda uongo, kuna wakati utatafuta uso wa Bwana, Mungu mwenyewe akose kushow up. Ni vizuri nikuelezee, shetani anapotaka kumaliza mtu, mbinu moja anajua ya kumumaliza ni ya uongo. Nimekupea example na Yesu mwenyewe, nikakwambia katika kusulubiwa kwake na katika kufufuka kwake uongo na udanganyifu zilitumika. Ni vizuri uelewe hivi, wakati huyu mtu ambaye anaitwa Naboth alikuwa amepangiwa kuuawa na Jezebel, bado uongo ilitumika, maana alitafuta watu akawaweka kwenye sehemu ya juu waseme kinyume na Naboth, wakasema ametukana Mungu na ametukana mfalme, ili hali ni kwa jambo ya uongo, na hiyo ni ilisababisha Naboth auawe, ya kwamba uongo ilitumika kwenye kifo chake. Nikuelezea hivi ya kwamba katika misingi ya uongo vitu mingi za kwako, yaani mahali pa kumkaribia Mungu kunakosekana. Ndio mwandishi anasema ya kwamba hawa watu ambao ni waaminifu, mwandishi wa Psalms anasema ya kwamba hawa watu ambao ni waaminifu watakaa karibu na Mungu, na anasema he whose walk is blameless will minister with me. Ati wale ambao mienendo yao, watu wakiulizwa mwenendo wa huyu mtu uko namna gani, na watu waseme ni mwenendo wa huyu mtu ni mwenendo mzuri, Mungu anasema ati ya kwamba hawa watu watafanya kazi na yeye. Kwa hivyo unapoona mtu ameruhusiwa na Mungu kufanya kazi na yeye, uelewe ya kwamba huyo mtu kuna kitu ameshinda, na hiyo kitu kinaitwa uongo. Verse 7 ya hiyo Psalms 101 inasema, no one who practice deceit will dwell in my house. Ati mtu yeyote ambaye anapanga ama anatembea ama mienendo yake iko na udanganyifu na uongo, hawezi ishi karibu na yeye, hawezi ruhusiwa kukaa katika nyumba ya Bwana. Na nikwambie hivi, ni kazi mtu hujifanyia. Wakati maandiko inasema ya kwamba in the book of Philippians chapter 2 and verse 12, maandiko inasema ya kwamba work out your salvation, fanyia wokovu wako kazi. Jambo moja unahitajika ulifanyia kazi ni jambo linaitwa uongo. Work out your salvation. Work out ni ile hesabu ya kutoa, utoe vitu fulani ndio wokovu wako uweze kuonekana. Na moja ya hizi vitu ambao mwanadamu anatakana kutoa ni kitu kinaitwa udanganyifu na uongo. When you work it out, Mungu atapata chombo cha kutumia. Maandiko inasema ya kwamba no one who practices deceit will dwell in my house. No one who speaks falsely will stand in my presence. Unapotafuta Mungu anakosekana. Na ni vizuri kila mmoja wetu aelewe ya kwamba Mungu kuna wakati unamuita ananyamaza, kuna wakati Mungu anaitwa anajifisha, kuna wakati Mungu hutorokea hata anaondokea kundi la watu ama taifa la watu. Uongo ni kitu moja Mungu anachukia, maana Mungu si ati ni wa ukweli, yeye ndiye ukweli. Mungu na neno lake ni kitu moja. Neno hili tunalisoma si ati neno la Mungu ni la ukweli, neno hili ndilo ukweli, maana neno na Mungu ni kitu moja. Neno lina nguvu hata ya kumfuga Mungu mwenyewe. That is how powerful the word is. Wakati anasema ya kwamba ati mtu ambaye ana practice who speak falsely will no one who speak falsely will stand in my presence. Hakuna mtu ambaye ana uongo ataruhusiwa kusimama mbele ya Bwana. Ni kusema ya kwamba uongo ni kitu Mungu anachukia. Ya kwamba imagine mtu ambaye anajitetea mbele za Mungu, unamwambia Mungu naomba unionekanie. Saa hiyo unaambia Mungu nionekanie, unakuta ya kwamba sasa Mungu mwenyewe haezi onekana. Na ukichunguza ni kwa nini? Ni kwa sababu some few minutes ago umeweza kudanganya. Na ni vizuri uelewe ya kwamba uongo ikikushika inakuweka ukue mateka wake. Wakati uongo imekushika inakuweka ukue mateka wake. Mateka ni kusema ya kwamba katika maneno yako ya siku moja wewe utakuta ya kwamba most of the time maneno ile umeongea iko na uongo ndani, iko na udanganyifu ndani. This is not the will of God. Maana shetani ndiye muongo, na watoto wa Mungu na mtu ambaye anatembea na Mungu anahitajika kuwa mkweli. Can I tell you, kuna watu biashara zao zimekataa kuthrive, na ni kwa sababu biashara ina operate under lies, ina operate na uongo. Can I tell you, hauwezi jidanganya kwa kipindi kirefu. You know it very well. Ikiwa unaishi na bwana ya wenyewe, unajua ya kwamba ninaishi uongo. My life has lies in it. Shetani hutafuta kuweka uongo katika maisha ya watu, ndio watu wasipate nafasi ya kusimama mbele za Bwana. Maana anajua, shetani anajua maandiko, anajua hili neno. Ndio unakuta wakati ule Yesu alikuwa anajaribiwa, vile alikuwa anaongea, kuna wakati shetani alikuti maandiko. Kwa meaning anajua imeandikwa nini, na anajua hii mstari ambao ninakusomea siku ya leo ya kwamba wale watu ambao ni waongo na wadanganyifu hawataruhusiwa kusimama mbele za Bwana. Utakapohitaji kibali cha kwamba mimi nimesimama mbele ya Bwana, moja ya qualification ambayo Mungu huwa anatafuta ni qualification ya kwamba wewe ni mkweli. Na ni vizuri nikwambia kwamba kuna watu wameuawa na vifo vyao vimesababishwa na uongo. Ukiangalia hadithi ama story ya mtu ambaye anaitwa Anania na Safira, waliishi maisha, ni watu waliishi wakati wa mitume, na ni watu ambao walikuwa wanajua njia za Mungu, na wanaona watu wa wakati ule wakiuza mashamba na wakaleta pesa mbele ya mitume, na wakasema hata wao wafanye vile. Na walipofanya, shamba ilikuwa yao, Mungu hakuwa amewaitisha. Ni maamuzi yao ya moyo iliamua ya kwamba tuuze shamba. Makosa iliyofanyika ni kugawanya ile pesa. Wakati Peter aliwaambia, mbona mumeamua kudanganya Roho Mtakatifu wa Bwana? Meaning you are lying, you are now trying to deceive God, you are now trying to lie to God. Na hiyo ikasababisha watu ambao wangeishi maisha yao to the fullest, maisha yao ikatizwe, na ilikatizwa kwa sababu ya uongo na udanganyifu. Can I tell you, today you may not die unapodanganya, but that negative effect of lies will have a manifestation of a certain kind in your life. Huenda siku ya leo ukidanganya hautakufa, but in reality utakuta ya kwamba kuna manifestation katika maisha yako itafanyika tofauti. Na kwa hivyo ni vizuri ujiangalie na uweze kushinda uongo na udanganyifu. Na uongo ni Kubwa kiwango cha kwamba hata watu wakubwa hudanganya. Unaposoma maandiko inasema ya kwamba wise men waliposikia Yesu amezaliwa, maandiko inasema ya kwamba wakafuata ile nyota waliokuwa wanafuata, na siku moja wakajikuta wamesimama mbele ya mfalme Herode. Na waliposimama mbele ya mfalme, ile maneno waliongea ni ya kwamba huyu ambaye amezaliwa ni mfalme, amezaliwa wapi? Herode akasema, nendeni mukatafute, mukipata mahali amezaliwa muniite na mimi niende nikamsujudie. Herode anajifanya anataka kusujudia mfalme Yesu, ili hali wakaambiwa na an angel overnight ya kwamba msirudi kwa Herode, anataka huyo mtoto amuue. Kwa hivyo huyu ni mtu mkubwa, capacity ya mfalme Herode, na bado haja overcome the spirit of lies, haja overcome uongo. Kuna mtu ambaye anaitwa Abraham. Mara mbili kwa maandiko imeandikwa alidanganya Sara ni my sister. Nataka nikuonyeshe ile nguvu iliyoko katika uongo ndio uweze kujifanyia kazi uishinde. Abraham mara mbili amedanganya ya kwamba this is my sister. Ni roho ya uongo. Nataka nikuonyesha mtu ambaye anaitwa Daudi. Siku moja akatafutwa na Sauli auawe, na kulikuwa na sherehe, na kwa sababu alikuwa anakaa katika nyumba ya Saul, katika hiyo sherehe lazima akeketi kwa meza wakula na Saul. Na Jonathan akamwambia, mimi naona babangu anakutafuta akuue, maana previous day ukicheza kinanda alikuwa amekurushia mshale akupini kwa ukuta, ukahepa hiyo mshale, otherwise kama haungeiona ikirushwa ungeuawa. So Daudi akatoroka the following day, baada ya Jonathan kumwambia naenda nishuguze kama babangu kweli anakutafuta kuue, na akapata ni ukweli. Alipotoroka alijikuta hana hata silaha, akaenda kwa mtumishi mmoja anaitwa Abimelech, na alipofika kwake Abimelech anamuuliza, mbona unakuja bila maaskari? Mbona this time you are walking alone? It is not in your nature, sio tabia yako unapotembea utembee bila maaskari. Mbona leo huna maaskari? Na mbona hata silaha hauna yote? Anadanganya Daudi mwenyewe, anasema mission ya mfalme it was so urgent, haingeweza kungojea nikachukua silaha na nipange hawa watu wengine tutembee na wao, ili hali ni kutoroka, alikuwa anatoroka. Reality ni hii, ni kudanganya, anadanganya Abimelech that he was on a mission, na ukweli ni kutoroka, alikuwa anatoroka. That is to tell you ya kwamba uongo inashika wakubwa na wadogo, and we must all fight to overcome it. For God to make you a vessel na uweze kumkaribia na ukuwe chombo kizuri kwa Mungu, you must overcome this. Can I tell you this? Uongo iko na effect zake ambazo nataka nikuonyesha for a few minutes, effect moja ama mbili, alafu tutamatisha ibada ya leo. Mark chapter 7 and verse 20. Uongo defiles the soul. Nafsi ya mwanadamu, nafsi ya mwanadamu huchafuliwa na dhambi inaitwa uongo. Biblia inasema, he went on, what comes out of a person is what defiles them. What comes out of a person is what defiles them. Verse 21 inasema, for it is from within, out of a person's heart, that evil thoughts comes. Sexual immorality, theft, murder, adultery, greed, malice, deceit, deceit, deceit. Yani uongo inatoka ndani. Deceit, lewdness, envy, slander, arrogance and folly. Verse 23 inasema, all this evil comes from inside and defile a person. Hizi vitu zinatoka ndani, zinanajisi mtu, zinakufanya kitu ambacho Mungu hawezi tumia, zinakufanya chombo ambacho hakiwezi karibia Mungu. Hivi ni kusema ya kwamba Mungu anatafuta mtu wa kutumia, anatafuta mtu wa kutembea na yeye, anatafuta mtu ambaye anaweza patia resources because God is rich. Anatafuta mtu ambaye anaweza patia resources, lakini ule mtu anapatikana anakaa kama sahani ilikuwa imekula na mtu mwingine. Yaani hiyo sahani ukiangalia ni chafu, maana imetumika, imekuliwa na mtu mwingine, alafu hiyo sahani ndio unataka ukulie. Mungu anasema hii imenajisika, imechafuka. Elewa, kuna uchafu wa kawaida, lakini inapofika kwa kiroho, hiyo uchafu inaitwa defilement. Yaani umenajisika, you cannot fit for the purpose. You cannot fit for the purpose. Jambo moja lililosababisha Mungu amtumie Musa, maandiko inasema ya kwamba he was too faithful in the house of God.
He was too faithful. Hakuna kitu Musa angeambiwa afanye aongezee uongo yake kidogo. Hakuna kitu Musa angeambiwa afanye apunguze ile idadi ama ile frequency Mungu ameongea nayo. Na uongo ni jambo ambalo linafanya Mungu amalizane na watu. Wakati mtu amenajisika kulingana na hiyo mstari, because these are the things, uongo imetajwa hapo ikiwa moja that defiles a man. Watu wengi wanaona kama sexual immorality ndio the only thing that can defile a man. Sexual immorality, right, it is true, and yes, it defiles a man. Equally, uongo pia ina defile a man. Wakati the soul of a man is defiled, number one, you cannot hear God. When the soul of a man is defiled, you cannot hear God. Hauwezi sikia sauti ya Mungu tena. Wakati Biblia inasema ya kwamba wakati wa Eli neno la Bwana lilikuwa nadra, si ati Mungu alikuwa haongei. It is because the one who is supposed to receive, the soul is defiled. Soul is defiled. Unaelewa, vijana wa Eli walikuwa wanachukua wasichana kanisani wanalala na wao. And so the sanctuary and the holiness of the altar, it is defiled. And this holiness include Eli himself. Why? Because the acts that are being done in the altar, they have defiled them. And so they could not hear the voice of God. Mungu hawangekuwa na capacity ama uwezo wa kumsikiliza Mungu because of defilement. Wakati mwanadamu anatenda hiyo dhambi, the soul is defiled. Na unapokuwa defiled, what comes next, you cannot hear God. Number two, you cannot hear any warning. Wakati mtu anajaribu kuonywa, hauwezi sikia maonyo yoyote kwa sababu ya uongo. Uongo unapo capture your heart, hakuna mtu ambaye anaweza kukupatia warning. Ati mtu akwambia ati ya kwamba ukipitia pale utapata ABCD, hiyo warning hausikii. Unakuta mtu anaambiwa this you are doing is wrong, na hii Mungu atakuchukulia, lakini hasikii kitu kwa sababu nafsi yake imekuwa captured na uongo. Na ndipo unakuta ya kwamba shetani alijua what is right in heaven, hakuweza kufanya, na niko na imani ya kwamba alipewa warnings that whatever you are doing, it will bring a repercussion to you. Hakusikia mpaka siku ile vita iliibuka na akafukuzwa mbinguni. Ni tabia ya Mungu kuvumilia mambo, meaning alivumilia kipindi kirefu mpaka akaona this is too much, maana amefika level sasa ya kugeuza serikali. Let me tell you, you cannot hear any warning when you are in the sin of a lies, when you are in sin that can defile your soul. Number three, unapokuwa mdanganyifu utashukia kanisa. Maana ukiingia kanisa utapewa warnings. Mchungaji atakuwa amepewa mahubiri ya kukemea, na unaposikia ni wewe unaambiwa, unaona no, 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 huyu mtu ni kunizoea, amenizoea. Sio kukuzoea, you'll hate church, you'll hate prayer. You cannot be in the same table with lies and then at the same time unasema ati ya kwamba utafurahia mahubiri. Mahubiri itakayoongea kuhusu uongo na udanganyifu hautaipenda. And it is written, it is written, it is written, Ezekiel chapter 18 and verse 20. Ezekiel chapter 18 and verse 20, that the soul that sinneth shall die. The soul, the one who sin is the one who will die. The soul that sinneth, it is the same soul that will die. Na kwa hivyo kitu moja dhambi inafanya ya uongo na udanganyifu ni kudefile the soul, which will lead to death. Number two, madhara ya dhambi ni gani? It hardens the heart. Inafanya moyo wa mwanadamu ukauke. Hebrews chapter 3 and verse 13. Hebrews chapter 3 and verse 13. Moyo wa mwanadamu unakuwa mgumu. But encourage one another daily as long as it is called today, so that none of you may be hardened by sin deceitfulness. Encourage one another daily as long as it is called today, so that none of you may be hardened by sin deceitfulness. Dhambi ya uongo inadanganya moyo wa mwanadamu na inakausha moyo. Moyo wa mwanadamu unakuwa hauwezi vujika mbele za Bwana. It is the will of God. It is joy of salvation. Mtu kwenda mbele za Bwana na kubreak. Mungu anafurahishwa na mtu huyo ya kwamba wewe si mtu mgumu. Unakumbuka ya kwamba Sauli mfalme walikosania na Mungu, ya kwamba anajaribu kudanganya Mungu. Anaambia Samuel ya kwamba ile kazi Ile kazi ulinipea ya kumaliza Waamaleki nimeifagilia yote, hakuna kitu nimebakisha. I have done it the way it should be. Lakini Samuel anamuuliza, na mbona masikio yangu inasikia milio ya mbuzi, ng'ombe na kondoo? Kwani hizo ni nini? Anasema si ni maaskari. Maaskari walisema tubakishie Mungu hiyo kwa dhabihu. Na elewa hivi, hii ni uongo. Kwa nini uje useme ya kwamba ile kazi ulinipea nimemaliza yote? Na alikuwa ameambiwa maliza, na anajua hivyo, lakini anapoproviwa ya kwamba kuna vitu mulibakisha, anasema ni maaskari. He has nothing to do with it, si yeye, ili hali sio maaskari walikuwa wamepewa instruction. Hiyo moyo mgumu ya kuja mbele ya Mungu na kusimama na kutaka kudanganya, inasababishagwa na dhambi ya uongo. Inafanya moyo wa mwanadamu ukauke mbele ya Mwenyezi Mungu, that you cannot do something that is right. Unakuta ya kwamba uko kwenye hali ya kutetea dhambi. Kutetea dhambi ni ya kwamba kwa nini umevaa hivyo? Alafu unaanza kusema oh, kwani nilikuwa yani unakuta ya kwamba that sin inakaushaga moyo. Dhambi ile jambo inafanya moja kubwa ni kukausha moyo. Kukausha moyo ni gani? In the book of John chapter 12 and verse 37, Yesu anaelezea ile miujiza amefanya mingi, lakini hawakuiona miujiza kwa sababu ya mioyo yao ilikuwa migumu. Even after Jesus had performed so many signs in their presence, they still would not believe in him. They would not see. This was to fulfill the word of the Isaiah the prophet, who has believed our message and who has the arm of the Lord has been revealed. Yani miujiza Yesu ametenda mingi. Unakuta mtu anasema, "Ai, ati mnasema hiyo kanisa ati Mungu anakuaga wapi?" Sasa unaposikia mtu akiongea hivyo, moyo ushakauka. Unapoona mtu kanisani, umekaa kanisa, Roho wa Mungu anashuka mpaka unaona watu wakianguka. Unasema hii ni utoto iko kwa hii kanisa, hawa watu ni kujiangusha. Moyo ushakauka. Ati ya kwamba mtu ako kwa presence ya Mungu na hata machozi haiwezi toka. Moyo ushakauka. Dhambi kazi yake ni kukausha moyo, and you should understand that. Number 3, na nafikiri ndio tutamaliza nayo, inashika watu na inawatoa kutoka kwa Mungu. Kinachoshikilia watu wasienende kwa Mungu katika dunia, kuna kitu kinashika watu wanaposikia Mungu anaitana, anasema njooni kwangu muokolewe, wanakataa. Dhambi ya uongo huhusika. Jeremiah chapter 8 and verse 4. Jeremiah chapter 8 and verse 4. Jeremiah chapter 8 and verse 4. Dhambi ya uongo huhusika kushika watu kutoka kwa dunia. Say to them, this is what the Lord says. When people fall down, do they not get up? When someone turns away, do they not return? Verse 5 inasema, why then have these people turned away? Why does Jerusalem always turn away? They cling to deceit, they refuse to return. Watu wanashika uongo, hata ukiwaita hawawezi rudi. Unakuta ya kwamba Mungu anakuita na unasikia kabisa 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 hiyo message imehubiriwa, ni mimi Mungu alikuwa ametarget, ni mimi anaita, yaani ni jina tu sikutajwa, description zote zile zimepeanwa, ni mimi kabisa. Alafu unasema ya kwamba siendi. Kwa nini niende saa hii? I have some time, I have few things to sort. Wakati unakuta watu wameshikwa, wamekataa kumsogelea Mungu, Biblia inasema they always cling to the deceit, they refuse to return to me. Verse 6 inasema, verse 6 inasema, I have listened attentively but they do not say what is right. Nimewasikiza kabisa. Ati Mungu anasikiza maongeo ya watu, anasema nimesikiza kabisa, but ile kitu wanaongea si hiyo. Meaning wanaongea uongo. Watu huongea uongo, na kwa hivyo uongo ukishika mwanadamu, hata uambiwe na Mungu mwenyewe njoo, hauwezi enda. Na hiyo ni kusema ya kwamba it masters the heart of men, na inazuia watu kumsogea Mungu. None of them repent of their wickedness, saying, what have I done? Each pursue their own course like a horse charging into a battle. Ati farasi anaendaga kwa mbio akiingia kwa vita, na anajua ni vita anaingia. Hivyo ndivyo Mungu anasema hawa watu walivyo, ya kwamba wanaenda mbio wakitoroka kuliko kutoka mahali mimi niko, kama vile farasi hukimbia mbio akiingia kwa vita. Na farasi anajua, sijui kama anajua ama ni akili hana hiyo. Kwa hiyo vita anaingia hiyo mbio, anaweza uawa, lakini anasema hawa watu wamekaa hivyo, hawatubu ya kwamba ninawaita kuliko wakuja na kule niko, wanaenda opposite direction wakikimbia mbio like a horse charging into battle. Verse 7 Inasema, even the stork in the sky knows her appointed season, and the dove, the swift, and the thrush observe their time of their migration, but my people do not know the requirement of the Lord. Yaani hawa watu hawajui ni mimi nini inaita. Anasema hata wale ndege wa juu wanajuaga season yao ya kuhama, lakini hawa watu hawajui. Wacha tumalizie na verse 8. Inasema, how can you say we are wise, for we have the law of the Lord, when actually the lying pen of the scribes has handled it falsely? How can you say we are wise? Mtasemaje tuko na hekima? For we have the law of the Lord. Ati kwa sababu tuko na sheria za Bwana, when actually hata wale wanaoandika hiyo wanawaandikia uongo. Wale wanawainstruct the scribes, wale wanawaandikia wanaandikia uongo. You need to overcome deceit, mpendwa. You need to overcome deceit. You need to overcome deceit. Maana deceit iko na judgment, imeandikwa verse 9. Verse 9 calls about judgment. Inasema hivi, verse 9, the wise will be put to shame, they will be dismayed and troubled, since they have rejected the word of the Lord. What kind of wisdom do they have? Number one, inaleta aibu. Number two, inaleta revenge. Number three, hawa watu walibebwa wakapelekwa exile. Hawa watu walienda utumwa. Unaishi maisha ya utumwa na ni uongo imesababisha. Inaleta revenge, inaleta rejection, unakataliwa na Bwana. Na number 3, inasababisha watu waishi maisha ya utumwa. Nataka nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, ninakutukuza kwa ajili ya hiki kipindi na hii nafasi umenipatia ya kushiriki neno lako na mtu wako. Niko na imani ya kwamba kuna mtu ulikuwa umenituma nimnenee ya kwamba he has to overcome lies and deceitfulness. And I believe that because of your word, he has hearkened to your voice and he is going to shape up to the glory and honor of your holy name. We bless you and we honor you. In Jesus' name we pray. Amen. May God bless you. Ninaitwa Pastor Raphael, CFF Makutano Meru, na Yesu ni Bwana. Ukitaka kusupport, unaweza tuma your support kwa namba hii ya 222 118 7238 hash, 222 118 7238 hash. Itatoa jina Christian Foundation Fellowship na tutabarikiwa. May God bless you. May God be with you. Bye bye.